Fanya kazi ambao Mungu ametuitia wakati yenyewe ngali mchana, kwa sababu usiku unakaribia. Na kumbuka ya kwamba tunaishi wakati za mwisho, na hizo wakati za mwisho wataalamu wanasema racheter le temps car les jours sont mauvais. Tugombole muda kwa sababu siku ziko mbaya. Acha nisome unabii wa Hagai katika manabii wadogo. Biblia inasema hivi, Aje ama Hagai sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza na kuendelea. Tunasoma katika jina la Yesu. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, vika nguo, lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuitia katika mfuko uliotoboka toboka, asema Bwana. Kupitia neno hili nilipenda nirudishe tena zamiri za mtumishi, zamiri za mtoto wa Mungu, kiliandikwa mnamo mwaka wa 70 kabla Yesu kuzaliwa, na ni mtumishi wa Mungu Hagai ambaye alikiandika katika uhamisho, na katika uhamisho kwa wakati mgumu sana, wakati wa shida, wakati wa kutafuta, wakati wa matatizo mengi, na akatokea sasa Hagai ili aonekane kuandika kitabu hiki, akirudisha dhamiri za watu, watu ambao walikuwa naenda wametafuta vyao, wakienda kazini, wakienda katika uchuruzi, katika kutafuta vitu ambavyo vitaonekana kusatisfy ama kuridhisha maisha ya kawaida.
Kitabu hiki cha Hagai kiliandikwa zamiri za mtu wa
Lakini acha nikwambie mpendwa, maisha yako itaridhishwa na haja ya Mungu katika maisha yako. Wale wote ambao biko na haja ya Mungu katika maisha yao, ndio maisha yao yameridhika. Wale wote ambao wanatafuta Mungu ndio wanaridhika katika maisha. Hakuna kitu kenye kinaweza kuridhisha mpendwa. Pesa haziwezi ridhisha, nguo haitakuridhisha, gari haitakuridhisha, kazi haitakuridhisha. Miongoni mwa mamilioni ya watu ambao wana kazi, kuna milioni ambao wanapoteza kazi. Watu ambao wana pesa, kuna milioni ambao wanapoteza pesa. Watu ambao wana manyumba na magari, kuna milioni ambao wanavipoteza. Ndio kusema ya kwamba hivyo vitu vyote haviwezi vikaridhisha mwanadamu.
Hakika Kristo ambacho kitaridhisha mwanadamu
Lakini kitu moja muna yote katika Yesu, muna yote. Hakika acha nikwambie, anayepata Yesu amepata yote. Na hao watu sasa Israeli wakaacha Mungu, wakaacha nyumba ya Mungu, wakaacha presence ya Mungu, wakaenda tafuta mali, wakaenda tafuta mashamba, wakaenda tafuta jinsi ya kuishi. Maisha yetu iko katika mikono ya Mungu mpendwa, haiko katika mikono ya vitu. Nani mwenyewe kutafuta kwake anaweza akaongeza siku ya kuishi kwake. Biblia inasema Yesu wakati alikuwa akihubiri akasema, nani katika jitihada zake anaweza jua hesabu ya kichwa, ya nywele ya kichwa yake? Nani anaweza ongeza hata urefu wa santimeta ya urefu wake? Hakuna katika jitihada. Tafuta Yesu utapata kila kitu. Mathayo 6:33 inasema nini? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yatakuja baadaye. Sikia nikwambie, turudilie Mungu naye Mungu ataonekana kutukubali. Biblia inasema Hagai akaonekana kuambia watu, tafakarini njia zenu ili mupate kumrudilia Bwana. Nikisema ya kwamba huyu mtu katika Injili ya Luka ambaye alikuwa na wana wake wawili, wanawe wawili, mmoja akakuja akamwambia, baba, nipatie haki yangu niende. Alipofika kule akapoteza mali yake yote, akapoteza kitu yote yenye alikuwa nayo, akatoka mu presence ya baba anaenda tafuta. Biblia inasema alikosa na akapoteza kila kitu, lakini akajirudia yako, akaseme ndani mwake mwenyewe. Sema na roho yako asubuhi ya leo, magharibi ya leo, usiku wa leo, acha Mungu aseme na roho yako na onekane kurudisha dhamiri. Huyu ndugu akasema nini? Nitarudia kwa baba. Rudia kwa baba. Mpendwa, umeenda mbali, ulitoka katika nyumba ya baba, lakini baba anakusubiri, Mungu anakusubiri wewe na mimi ili tuonekane tena kumrudilia. Mungu anatusubiri. Mpendwa, unajua ya kwamba ulitumika siku mingi, lakini ukakalikile miaka yenyewe umetumika, ukaikalikile na pesa zenyewe umepata ni kidogo parapora ya siku zenyewe umefanya. Ni kidogo. Kazi yenyewe unatumika ni mingi, lakini salary inakuwa ya kidogo. Kwa nini? Tafakari njia zako.
Ona namna gani unatumika. Wengine wanamuibia Mungu katika moja ya kumi, wengine wanaenda katika kazi zao wanaacha hata ibada. Acha nikwambie mpendwa katika Bwana, ukaacha lakini nilipenda nikutangazie ya kwamba ukaenda mbali na Mungu hakuna uzima, lakini karibu na Mungu kuna uzima.
Sijui kitu yenye tukupata, ibada ili uende kazi zako, sijui.
Ndio Hagai anatuambia asubuhi ya leo, neno la Bwana linanijia nikuambie ya kwamba tafuta Mungu utapata kila kitu. Huyu ndugu akarudia akasema, nyumbani mwa Baba muna watumishi, nitaenda na baba anikamate kama mtumishi miongoni mwa watumishi. Lakini wakati alirudia, baba alimkamata kama mwana na akafanya karamu kubwa. Na weye mimi nakutangazia kwamba siku yako ya karamu inakaribia. Itatokana na nini na namna gani gisi uliamua katika maisha yako. Amua siku ya leo na maisha yako itabadilika. Tafakari siku ya leo, ni nini uko unapitia? Je, umetia Mungu kuna nafasi ya kwanza au umetia kazi yako kuna nafasi ya kwanza? Je, umetia masomo kuna nafasi ya kwanza au Mungu kuna nafasi ya